Ndugu wasikilizaji, niwakaribishe tena katika kesha la asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumamosi tarehe 3 Disemba 2022. Somo ambalo ni la kipekee linasema watu walioongoka kweli hulenga kufikia ukamilifu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa nasi katika giza la usiku huu wa leo. Unapotuamsha alfajiri hii, tuna kila sababu ya kusema jina lako litukuzwe. Basi tunapotafakari neno lako, Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza na ukabariki kila mmoja wetu tunapoanza majukumu yetu ya maisha, tukiomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Somo linalosema watu walioongoka kweli hulenga kufikia ukamilifu. Kumbuka linaletwa nami Bahebe Kazimili, na fungu kuu linatoka katika kitabu cha Mathayo 5:48 linasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hilo ndiyo fungu letu kuu, na somo linasema watu walioongoka kweli hulenga ukamilifu wa kweli. Na Yesu anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kuna maana kubwa sana kuwa Mkristo thabiti. Kuna maanisha kutembea kwa uangalifu mbele za Mungu, kusonga mbele kuelekea alama ya tuzo ya mwito wetu mkuu katika Kristo. Kuna maanisha kuzaa matunda mengi kwa utukufu wake yeye aliyemtoa mwanawe afe kwa ajili yetu. Kama wana na binti za Mungu, Wakristo wanapaswa kujitahidi kufikia ubora wa juu uliowekwa mbele yao katika Injili. Hawapaswi kuridhika na kitu kingine chochote pungufu ya ukamilifu. Hebu tulifanye neno takatifu la Mungu kuwa somo letu, tukileta kanuni zake takatifu maishani mwetu. Hebu tuenende mbele za Mungu kwa upole na unyenyekevu, tukisahihisha makosa yetu kila siku. Hebu kwa kiburi cha ubinafsi tusitenganishe roho na Mungu. Usilete hisia ya fahari ya juu kabisa, ukijifikiria mwenyewe kuwa bora kuliko wengine. Anayejidhania kuwa amesimama na angalia asije akaanguka. Amani na pumziko vitakuja kwako pale utakapoleta mapenzi yako kuwa chini ya mapenzi ya Kristo. Ndipo upendo wa Kristo utatawala moyoni, ukiteka nyara kwa Mwokozi chemichemi za siri za utendaji. Hasira ya haraka inayoamshwa kwa urahisi itatulizwa na kutiishwa na mafuta ya neema ya Kristo. Hisi ya dhambi zilizosamehewa italeta amani ile ipitayo fahamu wote. Kutakuwa na jitihada ya dhati ya kuyashinda yote yanayopingana na ukamilifu wa Kristo. Tofauti itatoweka. Watu ambao wakati fulani waliwakosea wale walio karibu nao wataona kwamba makosa makubwa zaidi yapo katika tabia zao wenyewe. Kuna wale wanaosikia ukweli na kusadikishwa kwamba wamekuwa wakiishi kinyume na Kristo, wanahukumiwa na kutubu dhambi zao wakitegemea stahili za Kristo, wakitumia imani ya kweli kwake, wanapokea msamaha wa dhambi. Kadiri wanapoacha kufanya maovu na kujifunza kufanya mema, wanakuwa katika neema na katika kumjua Mungu. Wanaona lazima watoe kafara ili kujitenga na ulimwengu, na baada ya kuhesabu gharama, wanaangalia yote kama hasara, ikiwa tu wataweza kumpata Kristo. Wamejiandikisha katika jeshi la Kristo. Vita viko mbele yao na wanaviingia kwa ujasiri na uchangamfu, wakipigana vita dhidi ya maelekeo yao ya asili na tamaa za ubinafsi, wakileta mapenzi yao chini ya mapenzi ya Kristo. Kila siku wanamtafuta Bwana kwa ajili ya neema ya kuwawezesha kumtii, nao wanaimarishwa na kusaidiwa. Huu ni uongofu wa kweli kwa utegemezi wa unyenyekevu wa shukrani kwa wale ambao wamepewa moyo mpya, wanategemea msaada wa Kristo. Wanadhihirisha katika maisha yao tunda la haki. Awali walijipenda wenyewe, anasa za dunia ndizo zilikuwa furaha yao. Sasa kipenzi chao kimeondolewa katika kiti cha enzi na Mungu ndiye mtawala mkuu. Na hilo ndilo somo la asubuhi ya leo linalotuambia ya kwamba watu walioongoka kweli kweli huleta ulenga kufikia ukamilifu, kama vile Yesu tulimeona ametukumbusha katika fungu kuu ni kwamba basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Somo letu inalenga tu ya kwamba maisha yetu yote yanapaswa kunyenyekezwa katika uwezo wa Kristo Yesu, na ndipo Ukristo wetu thabiti utakuwa imara. Na ndivyo anasema ya kwamba kuna wakati ambapo tutawaliwa na ubinafsi na kujiona ya kwamba tu bora, na anasema ya kwamba maisha ya mtu aliyejinyenyekeza kwa Kristo hatajiona ya kuwa yeye ni bora kuliko wengine. Ataendelea kunyenyekea na kujishusha, akiomba nguvu mpya kila siku katika maisha yake, akitafuta ukamilifu wa Kristo, maana ndiyo ushindi wa kipekee. Kama alivyosema ya kwamba maisha yetu ya Kristo ana vita vikubwa viko mbele yetu. Wale watakaoshinda tu ni wale ambao watakubali kubeba ukamilifu wa Kristo na kunyenyekea kwake. Hapo ndipo atawapatia ushindi mkubwa katika maisha yao. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoachana, tujue ya kwamba maisha yetu, usalama wetu ni pale ambapo tunakabidhi kwa Kristo na kunyenyekea kwake na kuondoa ubinafsi, kila aina ya viburi tulivyo navyo ndani yetu. Tukubali Kristo atuongoze kwa unyenyekevu na kuona wengine ni bora kuliko sisi. Hapo ndipo ukamilifu mkubwa kutoka kwa Mungu utakapotufikia. Na hivyo Mungu atubariki asubuhi ya leo tunapoenda katika majukumu yetu. Hebu na tuombe. Baba, katika Kristo Yesu, tunakushukuru sana kwa kutuongoza asubuhi ya leo. Neno hili la asubuhi ya leo likawe nguvu na faraja na matumaini katika safari yetu ya imani. Bariki kila mmoja wetu popote anapokuwa, sehemu yoyote, asubuhi ya leo anapoenda, anapoamka na kuanza majukumu ya maisha yake. Lakini zaidi sana wengine ni Waadventista wa Sabato wanapoelekea kanisani, Bwana ukawabariki sana. Hata wale ambao wataendelea katika majukumu yao, nao endelea kuwabariki, endelea kuwajuza nuru yako ya ukweli, siku nyingine wakaweza kufuata kweli yako. Tubariki watakatifu wako wanapoenda kuabudu popote walipo, wanapokusanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Bwana ukawe katikati yao. Kamwagie baraka na kuwakamilisha na kuandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Naamini ya kwamba utatenda, utakuwa nasi, utatuongoza kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.